Ya lugha ya ishara ni Damien Evans, na tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Samburu. Shughuli za kawaida zimetatizika katika eneo la Baragoi, sehemu ya kaskazini mwa Samburu, kufuatia mapigano kati ya jamii mbili hasimu. Mgogoro huo umesababisha vifo vya watu watano na kujeruhi wengine tano. Wakati hali ya wasiwasi ikiendelea kutanda katika maeneo hayo, wakazi wa eneo hilo wanatoa wito kwa serikali kuimarisha usalama ili kuzuia mauaji zaidi. Mwanahabari Finnick Oluoch anatujuza zaidi.
Mvutano na vita vya kijamii umeshuhudiwa katika eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini, baada ya mapigano makali kati ya jamii mbili hasimu eneo la Kilepoi. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu watano na kujeruhi wengine watano.
Tulipokea majeruhi wawili jana kufuatia ile vita ambayo ilikuwa pande ile ya Samburu North, na kwa jumla watatu wako huko Baragoi, lakini wote wanaendelea vizuri.
Watatu kati ya majeruhi hao wanapokea matibabu katika kituo cha afya cha Baragoi, huku wengine wawili wakihudumiwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Mmoja wa majeruhi hao aliaga dunia akipelekwa hospitalini.
Kulikuwa na mmoja ambaye wakati anasafirishwa Maralal alipata kuaga. So kwa jumla ni walikuwa sita, watatu wako Baragoi, wawili wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani.
Wakazi wanaripoti kuwa hali ya usalama umeendelea kudorora, huku mashambulizi na vifo vikiongezeka kwa kasi katika siku za hivi karibuni.
Watu wanauana hapa juu ya ujinga. Ng'ombe unasikia imeenda, hadi madereva wanauawa kama juzi vile Baragoi walifanyika. Kitu muhimu tu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto atuangalie. Kitu wa pili ni Mungu tu peke yake ndo atatusaidia kwa hii vita.
Mifugo kadhaa iliibiwa wakati wa makabiliano hayo, ila kufikia sasa mifugo 126 imepatikana. Wakazi wanaiomba serikali kuimarisha usalama na kudhibiti hali hiyo.
Kwa naomba tu yani serikali waingilie kati, sababu hii mambo imetuchocha sana mafukara, sababu kila mara mtu anawawa, ng'ombe zinaenda. Sasa hii mambo imekuwa imetuchocha sana, hata kama kuna uwezo tu hizi vitu yenye zinatumika kuiba hizi mali sinyang'anywa watu, tubaki vile tulikuwa tu kitambo, sababu hii pinduki imetusumbua sana.
Kutokana na mauaji hayo, hali imekuwa tete mjini Baragoi baada ya vijana wenye hasira kuandamana wakilalamikia ongezeko la ukosefu la usalama. Maandamano hayo yamesababisha shughuli za usafiri kusitishwa. Finnick Oluoch, KTN.